Nataka nipate experience kwa upande wako.
Yes.
Msaada mpaka leo umetoka, unajitambua, unaanza kupambana na hiyo hali iondokane. Watu gani walikushika mkono na kusaidia?
Kwa kweli mimi naweza nikasema nisingekuwa hapa nilipo bila mkono ambao walionyoosha mama, baba na dadangu. Yaani nisingekuwa hapa nilipo. Sidhani hata ningekuwa na hema. Nahisi ningekuwa labda nimeshazikwa kaburini. Kwa sababu njia ya kutoka, safari ya kutoka kwenye uraibu sio rahisi. Inawezekana, lakini ina changamoto. Ina changamoto nyingi. Kwa sababu ukiwa tu umepitia kwenye huo uraibu unakuwa affected kwa njia tofauti tofauti. Hata ukiweza kuacha tu kutumia huo unga na usipojisikia hiyo arosto, bado akili yako inakuwa ishakuwa damaged. Bado kuna vitu ambavyo mwili wako ulikuwa vimeshageuka jinsi vinavyofanya kazi. Kwa hiyo lazima vigeuke tena virudi katika hali ya kawaida. Yaani ni vingi. Kwa hiyo hisia ulikuwa hata hauhisi, you don't feel cold. Because yani unajua ukitumia madawa it's like your body is numb. Usikii baridi, usikii joto, huhisi chuki, huhisi mapenzi, yani wewe upo upo tu, yani sio, unanielewa? Kwa hiyo ukiacha unajikuta kafiki vile ndio unaanza upya kujifunza. Trust me, bila kushikiliwa mkono na mama na baba na dada yangu nisinge atafikia kwenye ile level ya kukubali kwamba nina shida ili nipate msaada.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.